Naitwa Daniel Simba Ihema, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Makilawa. Niko hapa Sepuka kwenye nyumba ya Mheshimiwa mbunge wetu Elibariki Kingu. Ni ametualika kwenye ufunguzi wa nyumba yake. Tumesherekea na kweli tunashukuru. Mimi kama mimi nimepewa mwaliko na mbunge wangu wa jimbo langu la Singida Magharibi. Ukweli tunampongeza sana Mheshimiwa Elibariki Kingu kwa kazi nzuri. Kuna baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanatamkwa na baadhi ya wahuni tu kwamba mbunge hajajenga, lakini hii leo ni nyumba yake na tumeshuhudia ufunguzi, nyumba nzuri ya kisasa. Ni tunampa pongezi sana.
Kwa majina naitwa Saidi Ghuliku, mwenyekiti wa kata ya Makilawa, Chama cha Mapinduzi. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa Mheshimiwa mbunge wetu Elibariki Kingu kuja kushuhudia tukio la ufunguzi wa nyumba yake. Kwa hiyo tumeenjoy, tumefurahi kuona kwamba mbunge wetu amejipanga vizuri kutengeneza makazi na kuweka heshima nzuri na kuonyesha mfano mzuri kwa viongozi wengine, na sisi pia tuige mfano wake, na tunampongeza kwa kazi kubwa anayoifanya yake binafsi na kazi za jimbo.
Kwa majina naitwa Salum Ali Ramadhani, katibu itikadi na uenezi wa CCM kata ya Mgungira. Kweli nimefurahia sana kwa mwaliko wa mheshimiwa wetu mbunge Mheshimiwa Elibariki Kingu wa kutualika kuja kufurahia kwa ajili ya uzinduzi wa nyumba yake ambaye amezindua leo rasmi. Tumefurahia sana na ni mheshimiwa ambaye sasa napenda kukaa na viongozi wote wa serikali, wa chama, na ni kweli amefanya kazi kubwa sana ndani ya jimbo letu, ndani ya kata yetu ya Mgungira. Kweli kwenye upande wa miundombinu ametusaidia sana. Pakiharibika anatuma kule timu inakuja na inarekebisha barabara, gari zinaendelea kupita na kwenda Yumbu na kwenda Magungumuka mpaka kuja Sepuka. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge anafanya kazi kubwa sana.
Ninaitwa Emmanuel Bulugu, mwenyekiti wa CCM kata ya Igiransoni. Nimepokea mwaliko wa Mheshimiwa mbunge Elibariki Kingu kwa ajili ya kuja kushuhudia ufunguzi wa nyumba yake. Binafsi Kingu tunamwamini, anafanya kazi nzuri, nikichukulia sasa kwenye kata yangu. Kata ile ilikuwa na changamoto nyingi kwenye maji, kwenye barabara, kwenye umeme, sekondari pale pamoja na barabara zinazoingia pale za kiuchumi. Lakini tangu Mheshimiwa Kingu ashike madaraka amefanya kazi kubwa. Tunavyoongea hivi pale Igiransoni kituo cha afya kinafanya kazi, na kilichonifurahisha zaidi tu hapa leo nipo kushuhudia huo ufunguzi, lakini nina furaha kwa sababu tayari kuna gari la wagonjwa ambulance ambayo ameshaleta kwa ajili ya watu wa Igiransoni kituo cha afya. Kwa nina furaha sana. Kingu ni mbunge wa watu na ni viongozi wachache sana ambao wanaweza kuwa na muda wa kukaa na viongozi wakawasikiliza wanasemaje na kushauriana. Lakini tunavyoongea hivi Kingu anapenda watu na tumefika hapa, tumeenjoy, tumeongea naye, tunamtia moyo, Mungu amsaidie sana aweze kufanya kazi. Bado changamoto ni nyingi, lakini kiongozi wa aina hiyo ni wachache sana.